Ashura kiuno.
Wewe Rasta, jiheshimu mwanangu. Yaani kuna maswali mengine mtu unayauliza yani anakuconfuse vibaya mno. Yaani unanitoa neutral kabisa katika kichwa changu ujue. Yaani unaona mtu kabisa anapita naye hivi unaniuliza mtu, kwani nyote wa kijiji hiki mna matatizo gani? Yaani mimi najuta kukifahamu. Oa nisikilize mwanangu. Yaani kama unanichukulia mimi mzungu chotara basi hujui mimi mdengereko mwanangu, mimi mwenyewe namba mimi 62. Kama wewe kijijini, mimi mwanangu nimetoka tauni. Oya sielewi hata mara moja, ni mbele na nyuma kote flati. Oya naitwa Doko Keki Palaingwa ngumbe la nyani makuma zani. Oya wewe, oya wewe marasta wenye vipara tuchekeshe hata siku moja. Shamba wewe.
Sikiliza bro. Yaani nilichokuwa nakitaka mimi hujanijibu kabisa. Afu unapiga makelele tu. Sasa na mbili apigi makelele bro vipi? Sikiliza sasa. Jichenge.
Hilo swali lako hilo kamuulize shangazi yako.
Jichenge.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Makombo. Makombo. We Makombo. Vipi, upo sawa?
Niko sawa wifi, nilikuwa tu nimelala kidogo. Hivi sauti yako ndio imeniamsha.
Sawa. Samahani kwa kukushtua. Nilikuwa na ombi kwako. Ili hapa shati. Naomba hilo shati ukaliweke sehemu ambapo mtu yoyote hawezi kuliona. Hakikisha hicho kitu. Yaani hakikisha unalitunza, unalihifadhi sehemu nzuri ambalo mtu yoyote hawezi kuliona hilo shati. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Samahani. Akija mume wangu lazima aliulizie hilo shati. Akija kukuuliza kuhusu hilo shati, mwambie hujui chochote, kwa sababu na wasiwasi sana na hilo shati. Cha kwanza, hajawahi kulivaa hata siku moja. Cha pili, pia linanitatanisha sana na linanikera. Yaani sitaki hata kuliona, na maanisha. Hata ukisikia mimi na kakako tunagombana, usipate na wasiwasi. Achana nalo kabisa, sawa?
Sawa, nitafanya kama ulivyoniambia.
Sawa, vizuri.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Sasa sikia kakaangu, choo hichi hapa hichi na maji yatakopo momo, ko ingia tu mujisaidie.
Aya, poa dadangu.
Kaka, sasa mbona naenda na mabegi?
Ah, shajisahau tena sisteri wangu, basi nishikie. Nishikie sisteri wangu. Unajua nini, humu kuna mabogi yangu humo, alafu humu kuna hela yangu ya biashara ya siku mbili. Si unajua tena mambo yangu, mimi nauza ganja. Chapu basi.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura namwita Ashura huyo.
Sasa mume wangu, mimi naona inatosha. Nishakusindikiza mpaka hapa. Narudi zangu nyumbani, ma yule jini niliyomwacha kule nyumbani, yule kisebusebu kule, namjua mwenyewe akili zake. Kaitwa na anko pale, basi anaweza kuleta utawala mwenyewe. Bora tu ni mmoja kwanza, nishapachoka pale. Na msubiri kaka tu arudi ni zangu nyumbani.
Kiukweli tu mimi mwenyewe sifaidi bwana. Mambo yenyewe mpaka nikufuate kwenu. Ah, sifaidi bwana. Kama vipi wewe fanya fanya urudi.
Alafu nimekumbuka. Hivi wewe niliokupa umeweka sehemu salama?
Ehe. Hapo umenipa kitu. Sasa nataka nijue kwanza kabla hukujibu swali lako. Unajua umenishangaza. Umenipa zile pesa nyingi kweli kweli alafu bila maelezo yoyote. Na nakujua mke wangu huna kazi, huna kitu chochote ambacho kinaweza kuingizia pesa nyingi kama vile wewe ile pesa umeitoa wapi?
Ni story ndefu, ngoja nikuhadisie tu. Kuna siku anko alikuja, alimleta yule Kizomwa pale nyumbani. Kaka naye akalalamika kwamba mimi sina kazi ya kufanya. Anko akaniambiaje?
Akaniita Tifa, njoo mchukulie hela kakaako. Kaka naye akanisimamisha, akaniambiaje? Yaani wewe yangu akikupa hela nyingi 60,000. Mimi nafika kule, mjomba akanipa 500,000. Nikasema dili si ndo hili. Nikachukua 440,000, 60,000 nikampa kaka. Ile 440,000, 40 nikabaki nayo mimi, lakini nikakupa wewe. Ndio maana nakuza zile hela umeziweka sehemu salama.
Kweli bwana, ndio maana unajua wanasemaga siku zote wenye nywele ndo wana akili nyingi. Ndio na kipara chake lazima likose akili. Kwa hiyo likaona hela kubwa shilingi 60,000. Hapo ngoja kwanza nikune ndonga. Lila lina akili. Sasa hapo mke wangu nakupa 100% wanawake wenye akili. Kweli hapa nimeoa shababi, mwanamke mwenye akili zake mjini. Hapa mimi nitatoboa maisha nikiwa na wewe. Sasa hapa labda nikuhakikishie kitu. Zile pesa zipo salama, nimezitunza kama zilivyo. Ila sasa mimi kama mwanaume nimekaa nikabwinu mbwinyu. Nikabwinyu mbwinyu. Nini nikabunu mbunu. Kiswahili kigumu. Kabunu mbunu. Bwana hivyo hivyo nafikiri ushanielewa. Nimebunu mbunu kwamba ile pesa nichukue kiasi fulani nikaanzisha biashara ya kuuza samaki wa kutembeza. Hiyo lazima itatupa manufaa katika ile hela na itaongezeka, au unasemaje mke wangu?
Wewe ushaanza. Hiyo biashara mtaji wake shilingi ngapi?
So hata hela nyingi. Bwana labda tu itagharimu kama 200,000 tu hivi inatosha kabisa.
Utachukua 200,000 hiyo hiyo ulioisema. 200,000 yangu nikute pale pale.
Hiyo halina shida, lazima ibaki.
Yes. Mama pamoja na kijana wako, karibuni sana kwa ofisi yangu. Mi naitwa Chief Ojwang Jakata Kitombi wa hizo enzi. Karibuni sana nisikie kesi yenu. Yeah, mwenyekiti, mi naitwa Taulo Towel, daktari si mganga ni mchawi. Si unajua kijana, subiri mama anze. Eh? Mbona kuna kimbelembele sana ama unadhani hapa ni kibanda cha kutazama mipira ya Man U na Tote? Ha? Mama, endelea.
Don't suffocate them.
Yeah. Mi naitwa Eliza, mamake na Taulo hapa. Ya, mjane shupavu, mjane shubaru. Yaani tangu alipoaga mume wangu nimeliwa jana, ila da ilinikumbusha mbali.
Acha kelele wewe. Ah, mniambie tatizo yenu ni gani? Mbona majina inamaliza ukurasa? Ah.
This man.
Ba mkubwa, tatizo lipo. Ila kwanza nimshukuru mama kwa sababu amenilea tangu baba aondoke. Japo kuondoka kwenda wapi? Safari au?
Anamaanisha kaaga. Ah, mwenyekiti, mbona utasi wako mdogo?
We mama, utasi wako mkubwa ungetatua ile kesi yako kwako. Sawa eh? Mpaka unafika hapa kumaanisha utasi wako mdogo. Naniuzi? Pole kwa hayo mwenyekiti. Ndio maana tuko hapa, tatizo lipo baba. Mi nataka kuoa ila mama hataki, nashindwa kumuelewa mwenyekiti jamani. Fanyaje huyu? Ha! Kivipi sasa?
Mwenyekiti, ni miaka 20 tangu mume wangu kuaga. Nimelea mtoto nikamsomesha kwa tabu sana. Nimehangaika sana naye. Mpaka sasa hivi anamaliza shule, anafanikiwa, anapata kazi. Alafu eti anataka kumfaidi mtoto wa mtu. Hivi we hiyo inakuingia akilini kweli we mwenyekiti?
We mama Taulo, jukumu la mzazi ni kulea mwanae, ili kesho akajisaidia na familia yake. Sijui kama unaelewa hiyo?
Sipo.
Umeona sasa? Yaani tatizo.
Ndio najua ni tatizo leo eti. Sio?
Subiri kwanza Mama Taulo. Hivi wewe ulikuwa unataka iweje yani? Kwa maoni yako wewe ulitakaje yani? Ndio tuweze kukuelewa yani. Wewe ulitaka ifanyike vipi yani ama afanyeje mwanao?
Sikieni kwanza. Mimi bado ni mdogo. Alafu bado mrembo. Na ikitokea kwamba nimetunzwa vizuri, naweza nikang'ara na nipendeze zaidi ya nilivyo sasa.
Naam. Hatuja kuelewa.
Nani mamako sasa? Yaani unaita msichana mama, we vipi?
Ya, tufafanulie. Ma'am, ongea tukuelewe.
Sikiliza mwenyekiti. Hapa hapaolewi mtu. Mtoto wangu naishi naye, tukaendeleshe familia wenyewe.
Uishi naye kivipi? Akuoe au?
Yeah. Alafu mbona mimi niko na kila kitu, niko sawa tu. Nimejitunza tangu babake afe. Hajanikula mtu.
Lakini kwenye utambulisho wako ulisema kwamba tangu mume wako aage uliliwa jana.
Yeah. Nililiwa tu jana tangu mume wangu afe. Na aliyenikula ni mwanangu Taulo.
Ha? Mtoto wako akuoe? Hivi mwanamke wewe mchawi eh? Wewe mchawi eh? Tulie mwenyekiti. Ilikuwa tamu ujue. Alafu sema kubana we. Ha? Hii familia imerogwa. Hebu tokeni kwa ama ni
Ah,